Sasa anasema nini sasa? Eti watu wanataka bodi huru. Bodi ya ligi iwe huru, yani the way inavyopatikana.
Sawa.
Umeelewa?
Yep.
The way wanavyosimamia mpira.
Yes.
Unajua wanavyosimamia ligi kwa uhuru bila pandikizo lolote ama shinikizo lolote kutoka kwa shirikisho.
Ligi yenyewe. Yes.
Umeelewa?
Sahi.
Watu wanataka hivyo. Tunajua mpira ni TFF ndo mwenye dhamana ya mpira, mamlaka ya mpira.
Ndio wasimamizi, yes, yeah, of course. Mamlaka ya mpira nchini. Yes.
Kwa hiyo kama unapokasimu bodi ya ligi au bodi kwa ajili ya kusimamia ligi, iache ligi isimamiwe na bodi. Umejua? Kwa mfano ile swala la msimu uliopita la mechi ya Simba na Yanga ya trade tunacheza.
Sahi. Sahi. Sahi.
Yaani ile pale ile mechi ingeamuliwa na TFF. Yaani bodi ya ligi ishalikoroga huko, washagombana na Simba na Yanga, hata washagombana, washafikia maamuzi ya kuwafikia.
Aha.
Alafu TFF ndo wanakuja kutoa maamuzi baada ya mgogoro wa kutokubaliana kati ya Simba Yanga pamoja na bodi ya ligi.
Sahi.
TFF kama wenye mamlaka wanaingia kati, wanakuja kutoa maamuzi ambayo yanafuatwa na yanatekelezwa.
Sahi. Sahi.
Watu wanataka hivyo, lakini leo TFF mwenyewe unakuwa sehemu ya huo mgogoro.
Nataka hivyo.
Watu hawataki hivyo. Sio kuondoa jina tu lile, mfano bodi ya ligi stroke TFF umetoa ile stroke umetoa, alafu hapana.
Yaani kwenye makaratasi. Yaani kwenye makaratasi tunaitoa ile pale. Lakini tukitoka nje, kila mmoja anachungulia yeye nini kinaendelea.
Tunachotaka ni usimamizi wa ligi usimamiwe na bodi ambayo imewekwa pale, imechaguliwa, na iwe independent, kwa sababu hata upatikanaji wake.
Sahi. Big time, yes.
Unajua tu Michael, yani ndio tunachotaka hivyo. Afa mambo mengine Mheshimiwa Rais sio ya kuja mara hivi vijembe vijembe hivyo ndio vinawakarafisha watu. Unasikia?
Kweli kauli zake.
Yeah, awe straight katika hivi, tutasimamia kanuni hivi na hivi, basi ndio tunavyokwenda. Mwisho wa siku huyo mkorofi tutamuona.
Kweli.
Unajua kitu Michael?
Sahi, sahi.
Lakini rais unakuwa na gubu mara hivi, unajibu hili, unajibu hili, how comes?
Ndo Wallace Karia alivyo bwana. Sisi unafahamu.
No, na watu ndio maana hivyo, ndio maana wanachukulia hilo. Unajua hata lile swala la tunacheza. Yeye alivyoulizwa kauli yake ilizidi kuleta taharuki kubwa katika ile swala lenyewe.
Kuleta taharuki. Sahi. Sahi, sahi.
Unajua tu Michael? Aidha angekaa kimya. Unajua kitu Michael? Sio sehemu sahihi ya kuzungumza, angekaa kimya. Alafu mimi kitu kingine najua mimi binafsi narudi kwa Tenga.
Leo Digachila Tenga.
Tenga bwana alikuwa anaongea yule kwenye press conference.
Sahi.
So mkute mtaani hivi Mheshimiwa Rais tata umpigie simu. Wapi?
Haiwezekani. Alikuwa anajua ulimi wake akiteleza kidogo tu.
Yaani umpigie simu hivi hapana. Yeye anaenda kwa address through tena hata kuchelewa kwenye press conference arudi. Anakuambia tafuta kwa wenzako, harudi.
Imetoka hiyo.
Ai, alikuwa strictly sana. Ndio maana mambo kama haya mengine yanakuwa yanaepuka epuka. Mtu akupiga simu huko, tumebishana hapo na kipindi, ngoja tumpigie simu.
Anayakwepa kabisa.
Mheshimiwa Rais, baba, hujui tumebishana nini, tumezungumza nini?
Wewe unatoka na ukiingia kingi watu wanapiga tutusa.
Tunakuingiza kingi. Watu wanaondoka na kauli hiyo hiyo.
Kabisa.
Unajua kitu Michael? Mtu akupiga simu tu una balance, upiga kwa why? Zungumza na media pap umeita, unaenda kuzungumza kwa specific kitu fulani. Kama leo angezungumza na uchaguzi tu na mwelekeo
Kwisha wa TFF.
wa TFF na soka kwa ujumla, the way forward.
Yes. Masuala ya visasi, masuala sijui ya ligi yenu, mimi sihusiki.
Sasa hivi msinionyeshe vidole, sasa hivi mtanini wenyewe.
Na hiyo ikitokea na kutokea huko mbeleni, watu watapita na hiyo picha kwamba kumbe alikuwa anazungumza siku ile alikuwa anatoa ya moyoni. Umeelewa? Yaani watatoka na hiyo hii kauli yake itakuja kujirudia hapo baadaye. Yaani watu watatumia hii reference kwa kile ambacho ukizungumza leo.
Alafu katika mpira, yani tutoe mambo ya ushindani personal.
Japokuwa siamini kama itatokea.
Yaani ushindani personal.
Yes.
Nitakuonyesha wewe nani, mimi mkubwa, wewe hivi, hata na yale mambo. Wewe taratibu, kanuni, sheria ambazo zitafuatwa. Mtu asiyefuata sheria, yaani inakuwa vizuri kumkamata mtu asiyefuata sheria.
Sahi.
Unajua?
Sahi.
Tunacheza ligi kwa mtindo huu, tunakubaliana wote kabla ligi ijaanza, si ndio?
Yeah.
Atakaye kiuka basi usicheke na wote. Mwisho wa siku akuone wewe mbaya, kwa sababu hizi kanuni zimewekwa kabla.
Luka naye.
Huweki kanuni kwa sababu ya mtu fulani, unaweka kanuni kwa sababu ya ligi kiujumla.
Sahihi kabisa.
Unaelewa kitu Michael?
Kwa hiyo ndugu yetu Rais wa TFF Wallace Karia nadhani ajicholee mstari wa namna kuzungumza.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nazungumza hivi kwa sababu angalia kauli nyingi sana za rais wa TFF ambazo zinakuwa very complicated kwa watu wanakuja kulaumu kufanya hivi au kukata vikripu kauli nini. Hizi ambazo
Unakwenda utata utata hivi.
anahojiwa hojiwa tu tatu.
Unazungumza, umeweka kitonge unazungumza. Mtu fulani rais wanaenda kuzungumza nini?
Sahihi.
Yaani wewe unahutubia taifa la soka.
Lakini ana mshauri wake bila shaka,
Hata kama lakini una utashi pia, ushauri pamoja na utashi. Unakuwa na leo ya kuhutubia, naenda kuzungumza soka leo hii.
kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Rais Wallace Karia.
Ili sisi huku tunabishana, tunapambana ligi hivi, ugomvi sio na nini, waamuzi sio, wewe unakuja unazungumza siku pap press conference kuhusu waamuzi. Unakemea, ama unatoa ufafanuzi, unafanya nini, unafanya nini, ndio rais unapokwenda.
Sahihi. Sawa bwana, pongezi sana Bwana Wallace Karia kwa kurejea tena madarakani. Naamini kama walivyozungumza kwamba ishu ya visasi kwako hapana, lakini pia ishu ya klabu ambao wanasema wanazipenda wao, naamini hata wewe ni mmoja ya klabu. Yaani kuna klabu kwanza Karia ni rais wa klabu zote nchini.
Sasa kama anazuia kupenda klabu fulani.
Kuna alafu kweli
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu tunachokosea ndio hicho. Yaani tunafunga mpaka mfano wa Karia mtu wote labda akiwa referee akiwa nini asipende timu fulani. Hiyo haitokei na haipo. Na uongo.
Lazima wewe ni shabiki wa TF of course.
Tusidanganye nafsi zetu. Ila fuata taratibu na kanuni ambazo zimewekwa. Kama wewe referee, fuata sheria 17 za mchezo.
Sahihi.
Regardless unahukumu kwa nani au unahukumu au yaani unahukumu kwa nani ama unafuata sheria 17.
Sahihi.
Rais kupenda sio tatizo. Tatizo
Kuwa bias.
ukiwa bias watu wanakasirika, watu wanakuja, lakini kupenda timu yote hiyo haikatazwi.
Sahihi. Okay, sawa.
Unajua tu Michael, hata rais wa FIFA na taifa lake.
Kabisa.
Unaona, na taifa lake. Inapokuja swala la kwa sababu wale ni hiyo swala la kisheria, kanuni na nini, taifa lake kwa sababu taifa langu, hapana, vitu kama hivyo hakuna.
Sahihi kabisa.
Hata yeye akipenda timu yote apende. Ila katika ukipendelea timu fulani kwa manufaa ya timu fulani, hiyo ndio inaleta ulalamishi na utata. Lakini wewe umesimama strict. Kwani Tenga alikuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania.
Yes.
Na katika maamuzi, katika ukiangalia marais ukiachana na Ndolanga, baada ya kuingia mfumo wa shirikisho, Tenga kaja Malinzi, kaja huyu.
Yeah. Sahihi.
Yeye na Malinzi mbona wanapata shutuma sana kuliko Tenga? Karia na Malinzi wanapata shutuma sana kuliko Tenga.
Na Tenga alichezea Young Africans, sio?
Na mashabiki wa Young Africa
Kwa Malinzi na Wallace Karia.
na Karia, kwa nini unapata shutuma sana kuliko Tenga? Na Tenga miaka 9 almost ameururu pale. 8 plus mwaka mmoja.
Kwa nini hao wawili?
Wanaingia matatani sana. Kwa sababu kabla hajakuja huyu, watu wa Simba walikuwa wanampinga sana Malinzi, Jamal Malinzi.
Yes.
Bali Malinzi alikuwa yeye mkurugenzi, apiga katibu wa Yanga pia.
Sahihi.
Huyu Karia wanasema wana vinasaba vya Simba. Ndio maana watu wa Yanga wana complication na maneno kama haya, wanaunganisha doti. Wanaona huyu kweli anatukamia sisi. Kwa hiyo ndio hivyo wanavyowaza.
Okay.
Lakini kama umesimama pap katikati.
Yes.
Yaani umesimama katikati, maana unafuata sheria, unafuata hivi na nini. Huyu akija unampangusa, akija unampangusa, umesimama katikati.
Sahihi.
Nadhani hivi vitu vyote vinapungua.
Sahihi kabisa bwana. Huyu ni Wallace Karia akizungumza baada ya kupitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu ambapo leo uchaguzi umefanyika pale mkoani Tanga. Sasa kwa upande wa makamu wa rais wa TFF Athumani Nyamlani, yeye bwana anamtaja Wallace Karia kama kiongozi mwenye ushirikiano mkubwa na uthubutu mkubwa, ambapo hilo ndilo ambalo naamini imekuwa ni nguzo kwa wao kufanya vizuri katika utawala wao mpaka kuelekea miaka 4 ijayo.
Yeah, of course, kwa sababu yeye ni muumini wa siasa za tunasema teamwork. Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kama timu pale kwenye TFF, na ni mtu msikivu, anashaurika, ni mtu ambaye ana wepesi wa kusamehe anapokosewa. Mpira wetu una shida nyingi kidogo, si wote wanakubali mageuzi ya mpira, lakini amekuwa mvumilivu, tunaenda tunafanya kazi pamoja, na hiyo spirit ya teamwork ndio ambayo imetufikisha hapa. Kwa hiyo I'm proud kwa kweli kufanya naye kazi.
Makamu wa rais wa TFF Athumani Nyamlani akimzungumzia anavyomfahamu rais wa TFF Wallace Karia. Upande mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu huo ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Fountain Gate FC Japhet Makau, yeye anaelezea matumaini yake katika uongozi wa sasa ambao umeingia madarakani kwa mara nyingine tena chini ya Rais Wallace Karia.
Kwanza President Karia wakati anaingia miaka iliyopita alikuwa na first 11 yake, na kwenye ile first 11 mambo mengi ameyafanya vizuri.
Lakini tunadhani kwamba anahitaji muda mwingine wa kuhakikisha kwamba anakamilisha kwenye ile first 11 yake. Na amesema mwenyewe kwamba anataka kuiona Tanzania inakuwa kwenye single digit katika nchi. Tumesikia kwamba sasa hivi Tanzania ni ya 103, kutoka mbali sana tulikuwa kuanzia 130 huko, lakini sasa hivi ni wa 103, na target yake ni kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye single digit, maana yake tuwe wa 90, wa 80, wa huko. Na kwa mwelekeo unavyokwenda tunaiona kwamba Tanzania inakwenda kule, lakini tunataka tuione ligi yetu sasa iwe ligi bora Afrika, na uwezekano mkubwa upo wa kufanya ligi bora Afrika tukifanya marekebisho katika maeneo kadhaa ambayo kwa kweli yana changamoto na kila mtu anayaona. Tukifanya marekebisho kwenye hayo maeneo, basi ligi yetu inaweza ikaendelea kuwa bora na ikavutia watu wengi sana na wafanya biashara, na ikawa ligi namba 1 Afrika. Lakini vile vile tunategemea kuiona Tanzania ikiendelea kuwa na consistency kwenye mashindano ya Afrika, AFCON, na tunatamani kuona siku moja tunacheza World Cup.
Jafet Makau huyo mwenyekiti wa klabu ya Fountain Gate FC. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wakili Kiomoni Kibamba, yeye anauzungumziaje uchaguzi huu ambao katika mchakato wake kulikuwa na songo mbingo ama vuta ni kuvute, lakini mwisho wa siku mambo yamekwenda kama ambavyo walitarajia. Kibamba.
Uchaguzi mwaka huu ulikuwa na hamasa kubwa, lakini tu si hamasa, ulikuwa na vibweka vingi. Lakini kwa kawaida chaguzi zote huwa zina vibweka vyake, huwa zina heka heka zake, lakini unapokwenda na jambo hili mpaka ukafikia siku ya leo tumelitimisha salama na amani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kikubwa ni kwamba kwenye ule uchaguzi kulikuwa na mambo mengi, watu walikuwa na maoni mengi. Basi ni viongozi wetu waliochaguliwa sasa kuchukua yale maoni, kuyachambua, kuyafanyia kazi ili tuwe na tukuze mpira kwa manufaa na maslahi ya nchi yetu. Ni kwamba changamoto iliyokuwepo si kwamba hao waliopita kwa maana ya kuthibitisha mkutano mkuu walikuwa peke yao, hapana, kwa sababu wajumbe wa ASCOM ambao waombaji awali walikuwa 19. Kwenye 19 kwenye mchujo ule wa awali wakabaki 10. Juzi tukiwa tayari tumefika hapa kwa maandalizi ya mkutano huu, mmoja tena akafanya nini? Akajitoa. Kwa hiyo alipojitoa huyu ikawa sasa zile kanda ambazo zinapigiwa kura zikabaki kuwa tatu, lakini mwanzoni mpaka notice tutapeleka kwa wajumbe wa mkutano mkuu ilikuwa ni kanda 4. Umeona, kanda namba 3 mmoja akajitoa akabaki mmoja. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, lakini nadhani pia kupitia uchaguzi huu wale ambao wanataka kugombea kwa maana ya nafasi hizi kwa TFF nao wamejifunza kwamba kuna vigezo na uchaguzi si jambo la siku moja utamka ugombee kwa TFF. Ni lazima wewe umejipanga, umejua kanuni, umejua taratibu ili uweze kwenda. Mfano, watu wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu swala la endorsement, kile kifungu ambacho cha kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4. Lakini swala la endorsement wanasema kwa nini kachukua mgombea mmoja kachukua zote? Ni kwamba ukisoma ibara ya 14 ya statute za FIFA zinasema kwamba wajumbe au memba wa FIFA akiwemo TFF watafuata sheria, taratibu, kanuni, miongozo na maelekezo na maamuzi yanayotoka kwenye vyombo vinavyosimamiwa na FIFA ikiwemo CAS. Lakini pia ukisoma kanuni ya 26 ya kanuni zetu za uchaguzi, FIFA ya wana mamlaka ya kisheria ya kuja kusimamia uchaguzi wetu kama mambo sisi wenyewe yametushinda, iko mle. Na ukisoma pia katiba ile ya TFF kule kwenye preamble mwanzoni, ile article za mwanzoni nasema kwamba michezo haitaingiliwa na vyombo vya kimamlaka vya kiserikali. Hayo mambo yote yako kwenye katiba ya TFF. Sasa kile kifungu cha endorsement kimetolewa FIFA, wamekikofi. Yani neno lililobadilishwa ni hili, kutoa FIFA kuweka TFF. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka mabadiliko ya kile kifungu, ni kwamba lazima wakaanzie wapi? FIFA. Kwa sababu katiba yetu haiwezi kwenda kinyume na katiba ya FIFA. Na kama nchi tuna hoja za msingi za kuona kwamba kile kifungu kirekebishwe, basi yanatakiwa anzie wapi? FIFA, alafu tuje huku. Kwa hiyo sio swala la mtu kutaka, FIFA ndivyo ilivyo.
Ala, Nadhani umemsikia wakili Kiomoni Kibamba. Kumbe issue ya endorsement ndugu zanguni. Mkiona namna gani vipi, yani issue ni mpaka FIFA shehe.
Waende kwa FIFA.
Mpaka FIFA bwana, si kwetu bwana, hii mpango bwana si kwetu, hauendani na maisha yetu. Kwa hiyo sio hapa ndani kwa ndani, twenzetu FIFA kwanza, yani kama sisi kama nchi.